Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo klabu ya soka Simba hatimaye imekamilisha sajili zake muhimu ndani ya kikosi chao. Mambo unaambiwa ni mazuri kwa sasa, mambo ni mazuri kweli kweli, ambako klabu ya soka ya Simba imeweza kuweka bayana majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba, na usajili wao umeweza kutikisa si tu Tanzania, ni bara Afrika kwa ujumla. Wameweza kushangaa kiasi kikubwa ambacho klabu ya Simba imeweza kukitoa kuingiza kwenye kikosi chao. Klabu ya Simba imekuwa miongoni mwa vilabu ambavyo vimetumia gharama kubwa kwelikweli kwenye usajili huu na kuongeza kufikia idadi ya vilabu ambavyo vimetumia pesa nyingi kwenye ujenzi wa kikosi chao. Utakwenda kujua hapa ni kina nani hao ambao wamesajiliwa, wameongeza idadi kubwa ya fedha na kuongeza thamani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Utakwenda kufahamu kila kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya Simba na kile ambacho kimeweza kujili kila kitu, kwa sababu mafaili yote niko nayo hapa yanayoendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya Simba. Utakwenda kujua kila kitu ambacho kipo bayana kwa sasa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa taarifa ambayo wameweza kuiweka bayana. E bana, klabu ya soka Simba ulisikia kwamba imetangaza kuweza kuachana nyota wao baadhi kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuweza kufanya maboresho na maingizo mapya kunako katika kikosi chao. Kwa taarifa vile ambavyo wengi waliweza kusikia, majina yalikuwepo kama hapa nazungumzia Fabrice Luamba Ngoma, Augustine Okejepha, hapa nazungumzia Debora Mavambo na wengine kibao ambao wanaendelea kuweza kutajwa kwenye orodha ya kocha Fadlu Davids akiendelea kuweza kukiimarisha kikosi chake kuelekea msimu ujao. Sasa klabu ya soka ya Simba leo hii imekamilisha sajili nyingine kubwa zaidi kwenye kikosi chao mara baada ya mbilinge mbilinge za huku na kule, vuta ni kuvute juu ya Feitoto kuhusu kutua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kulikuwepo na mapingamizi, wengine wakisema ya kwamba Feitoto hawezi kwenda Simba kwa sababu akienda Simba Azam watapaswa walipe Yanga shilingi bilioni 1 na nini. Unaona bana, mambo yakawa ni mengi kweli kweli, lakini hakukuwa na ukweli katika jambo hilo. Sasa klabu ya soka hapa nazungumzia ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, kwa kile ambacho kiliwezwa kuwekwa bayana na uongozi wao wenyewe, klabu ya soka Simba imeweza kuthibitisha kile ambacho kilichokuwa kikiweza kutamaniwa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba hatimaye kimeweza kukamilika, ambapo mashabiki wa klabu ya soka Simba walikuwa katika matamanio makubwa kwelikweli wa kuweza kumshuhudia mwamba hapa nazungumzia si mwingine bali ni Faisal kuweza kutua kwenye kikosi chao. Inaelezwa kwamba kwa mashabiki wa Simba wamejaa hamasa kwa miezi kadhaa sasa. Uvumi umeenea kwamba kiungo nyota wa Azam FC Faisal yupo mbioni kujiunga na mabingwa hao wa zamani wa Tanzania katika dirisha hili la usajili la Julai, na dili linaonekana kuwa karibu kutimia. Faisal ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, kwa sasa anatizamwa kama kiungo bora katika eneo la ushambuliaji msimu uliomalizika, akiwa kinara wa kutoa pasi za mabao 13, wakati msimu mmoja nyuma alipachika mabao 19 na pasi 8 za mabao. Simba wamehusishwa na Feitoto tangu mwishoni mwa mwaka 2024. Taarifa kutoka ndani ya uongozi Imethibitisha wekundu hao wa Msimbazi tayari wana makubaliano binafsi na Feitoto. Kilichobaki ni utaratibu wa kumalizana na klabu ya soka ya Azam FC. Feitoto bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Azam FC ambao utamalizika Juni 2026. Kuna taarifa kuwa Azam FC wana makubaliano na klabu yake ya zamani ya Yanga kuwa endapo Azam FC itamuuza ndani ya nchi itapaswa kulipa shilingi bilioni 1 kwa Yanga. Licha ya Kaizer Chiefs kuwasilisha ofa kwa Azam FC kutaka kumnunua fundi huyo kutoka Zanzibar, ameweka ngumu akisubiri uhamisho wake kuelekea Msimbazi ukamilike. Ni usajili unaosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa Simba, hasa ikizingatiwa timu yao inasukwa upya kwa ajili ya msimu ujao wa mafanikio baada ya kwenda misimu minne bila kushinda mataji makubwa. Kwa sasa mitandao na mashabiki wa Simba wanawasukuma viongozi wao kuharakisha kukamilisha usajili huo, kwani zipo taarifa waajiri wake wa zamani Yanga wanashawishi arejee katika klabu hiyo licha ya mvutano uliojitokeza baina yao wakati Feisal anataka kujiunga na Azam FC. Katika moja ya mahojiano yake, mfadhili wa Simba Azim Dewji ambaye ni baba mdogo wa mwekezaji unaona bana, Mo Dewji alidokeza kuwa Feitoto msimu ujao atacheza Simba. Kuna mambo fulani fulani yanawekwa sawa, lakini naamini kila kitu kitakamilika na Fei atacheza Simba msimu ujao. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachoonekana mpaka wakati huu ambapo inaeleza taarifa hiyo kwamba licha ya kile kinachoendelea kwa sasa, lakini bado Feisal atasalia kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinaeleza. Unaona bana, kwa hiyo Feitoto za ndani kabisa ukae nazo hizo kwamba Feitoto ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kutambulishwa katika kikosi cha klabu ya Simba. Siku sio nyingi utakwenda kushuhudia utambulisho wake ukiweza kukamilika kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unaona bana, kwa yale ambayo yameweza kuwekwa bayana. Unaona bana. Lakini katika taarifa nyingine, klabu ya soka ya Simba inaelezwa kwamba imekamilisha dili la moja kati ya nyota wakubwa kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, ambapo inaelezwa kwamba kutoka Al Tripoli, Al Ittihad Tripoli yenye maskani yake huko nchini Libya, klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kukamilisha usajili wa mshambuliaji hatari Cristovao Mabululu, raia wa Angola, mwenye mkataba wa miaka miwili akitokea katika klabu hiyo. Cristovao Mabululu anatua Simba kwa miaka miwili, ambapo klabu ya Simba imefanikiwa hilo kwa kuweza kupata saini ya nyota huyo mkubwa kabisa kunako katika kikosi chao, ambapo Mabululu anakuja kuongeza nguvu katika eneo lao la ushambuliaji, ambapo nafahamu ya kwamba kumekuwepo na kama vile kusuasua kunako katika eneo hilo. Sasa wanahitaji kuweza kupata moja kati ya watu makini kweli kweli ambao wataweza kuliamsha vyema kabisa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, utakwenda kushuhudia kwa ubora mkubwa kabisa. Lakini hapa nazungumzia wakati huu kuna taarifa ambayo imeweza kuingia wakati huu ni kuhusiana na beki wa upande wa kushoto wa klabu ya soka ya Simba. Najua wanajiuliza ni nani huyu ambaye ameaga beki wa upande wa kushoto, si mwingine bali ni Valentino Nouma. Kumekuwepo na sijui ni shida, sijui ni nini, kila wachezaji ambao watakuja upande wa kushoto wa mabeki hususan upande wa Mohamed Hussein ama upande wa Shomari Kapombe, basi kudumu kwenye kikosi cha klabu ya Simba huwa ni ngumu sana. Sijajua ni kwa nini. Je, ni kwamba mabeki hao ni bora kiasi hiko ambacho wanashindwa kuweza kupata changamoto kutoka kwa mabeki wengine, ama inakuwa shida ni nini? Sasa Valentino Nouma ameweza kuyaweka wazi kabisa kwamba Yeye na Simba si familia tena. Unaambiwa beki wa kushoto wa klabu ya Simba Valentino Nouma amethibitisha kuachana na Simba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Nouma amethibitisha kuachana na Simba na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba makubaliano ya pande zote mbili, safari yangu na Simba inaishia hapa, ushindani ukiwa lengo langu kuu, ninachambua ofa tofauti tofauti tu, nitakapokuwa tayari nitatangaza nitakapoelekea. Asanteni kwa familia nzima ya Simba na wale wote walionipa nguvu ya kusonga mbele. Ilikuwa ni uzoefu mzuri sana, nguvu moja. Unaona bana, akiweza kumaliza hivyo Valentino Nouma. Unaona bana, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa wakati huu, mambo yanazidi kuwa ni mazito kweli kweli. Wanazidi kuondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Sasa Simba huenda ina mpango wa kushusha wengine zaidi. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.